Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana, na Mungu ni mwaminifu kuliko, kwa sababu kile ambacho mama amegusia kuhusu Roho Mtakatifu ndicho Mungu anakwenda kusema nasi siku ya leo kwenye maeneo hayo. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa maombi yaliyotangulia na tunaendelea kumwomba Mungu, haleluya, aendelee kutayarisha mioyo yetu, kwa maana hata kinywa hiki na viungo hivi vinavyotumika, naye huyu anayetoa somo anahitaji bado kujifunza mengi na anahitaji kupokea kutoka kwenye neno la Mungu. Somo la leo tunakwenda kugusia jinsi ya kutengeneza mazingira ambayo Roho Mtakatifu akaweza kushughulika na ile safari tunayopitia ya maisha, kuweza kushughulika na maisha yetu pale tulipo, kuweza kushughulika na maisha yetu kule tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwenye upendo sana, na ahadi zake ni kweli na amina. Anapotuokoa, anatukuta mahali fulani, anajua kabisa huyu nilikomkuta safari yake inabidi iwe hivi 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 na hivi. Jinsi ambavyo tunazaliwa kila mtu, mnaweza mkazaliwa wote mama mmoja baba mmoja, lakini unakuta kuna tofauti kati yenu, kwa sababu kama wazungu wanasemaga tunakuwa nini? Tunakuwa unique. Ina maana pale Mungu alipokukuta anajua kabisa huyu nataka nimtoe hapa nimfikishe hapa, ndiyo mpango wangu. Lakini bila Roho Mtakatifu kutusaidia, kutufunulia, na bila sisi kujifunua kwa usahihi na kuweka mazingira Roho Mtakatifu akaweza kutusaidia, tutajikuta safari yetu inakuwa aidha ni ngumu sana, au siwezi kusema mtu ataokoka safari isiwe ngumu, kwa sababu ni lazima kila mtu tupitie hatua fulani. Kuna wakati tutakuwa tunapitishwa kwenye moto, kwa sababu Mungu anatutengeneza tuwe kama chuma kinachong'aa, kilichochema, kiwe chombo kinachofaa kutumika vizuri. Kuna wengine tunatakiwa tupitie, haleluya, kwenye process ya kutufanya vitu fulani vikapungua kwenye maisha yetu, au Mungu anatutengeneza kama udongo wa mfinyanzi. Saa nyingine ushaona mtu mfinyanzi yule anatengeneza kitu, unaweza ukaona, he, mbona huyu anaharibu, kama anaanza upya. Yaani saa nyingine unaweza ukaona ule udongo anauvuruga kabisa, unakuwa ni kama ni bonge tu lisiloeleweka, alafu anaanza kutengeneza upya. Ndio maana kila mtu unaona, kila mtu anapitia safari tofauti. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu utashangaa huyu mtu mbona anapitia hapa pagumu, na ana furaha na ana amani, na simsikia analalamika. He, kwanza hata ana muda wa kufanya hivi kwa ajili ya watu wengine, kufanya hivi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndio atatusaidia mpaka safari yetu itakapoishia, na Roho Mtakatifu ndio atakayetusaidia tukaishie pazuri. Wengi hapa ni kina mama, ndio kuna kina baba, lakini wengi katika siku hizi za mwisho, hasa sisi ambao tuko hai siku hizi za mwisho, tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko kawaida. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa ajili ya safari yetu ya ndani ya maisha yetu, rohoni mwetu, kwa ajili ya yale yaliyotuzunguka, kuanzia watu wa karibu, mazingira tunayoishi, sehemu tunazofanya kazi, mitaani mwetu, miji yetu, nchi zetu, mabara yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa kwenye Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka 30, neno linasema, Yesu alisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kumbe tunaambiwa hapa kuna kusumbuka, kupo kusumbuka, kupo kuelemewa na mizigo. Ndio huwa tunawaambiaga watu kwenye somo la kukulia wokovu kwamba sisi huwa tufundishagi kwamba ukiokoka ni tambarare, mambo yote yanakwisha. Tunawaambia ukiokoka kaa tayari kwa ajili ya safari. Ukiokoka ujue unaingia kuwa askari. Kuna vitu vingi utapambana navyo. Vingine inawezekana ni shetani tu anakuangalia, kwa sababu shetani huwa tunawaambia watu shetani hashtuki mtu akiokoka. Shetani huwa anasubiri, anasema huyu ameokoka, ngoja nimuone. Ngoja nimuone. Nione atafika wapi. Zile roho zilizotuzoea, tabia zetu, tunavyoamka, tunaenda wapi, tunafanya nini, tukikwazwa tunajibu vipi, yanakuwa yanatuzunguka. Kusumbuka kuko kwa sababu nyingi. Zingine ni sababu za kama nilivyosema, Mungu tu anataka kutubadilisha, anataka kututengeneza, anataka kutukuza katika imani. Nyingine ni matokeo ya vitu fulani. Japo unaweza ukatubu kwa ajili ya kitu fulani, lakini kina matokeo. Now, kutofautisha kati ya nini hiki ni hiki ni kipi, ni Roho Mtakatifu. Amesema nini? Atatupumzisha. Tujifunze kwake yeye, kwa nira yake, maana ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Katika yote tunapita katika unyenyekevu wa moyo, nanyi tutapata raha nafsini mwetu. Yaani yale mapito, ukiwa na Roho Mtakatifu anakuelekeza hapa, hapa, hapa unatakiwa kunyamaza, hapa unatakiwa kutulia, hapa inatakiwa uvumilie, hapa just trust me, just pray. Yaani unaona kabisa hili inabidi niseme kitu, hii inabidi nifanye kitu, hii lazima ni, hii inabidi ni fix. Anakuambia tulia, tulia, nyenyekea, trust me. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amesema nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi. Tutaona safari ni rahisi. Haleluya. Mungu ni mwaminifu sana, alitupa ahadi tayari. Katika Yohana 18:26 alivyotuambia atatupa, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu anajua yote, anafahamu tulikotoka, anafahamu tunapopita, anafahamu tunakoenda. Yohana 16:13 inaendelea kusema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Huwa ninawaambia watu siku hizi tunaona hasa vijana wetu kule nyumbani, sana sana nadhani ni nyumbani au hata pia zaidi, lakini zaidi ninaona nyumbani. Unajua hichi ni kizazi cha, tunakiita kizazi cha dijitali, kizazi cha .com, kizazi cha microwave, kizazi ambacho kinapenda mambo yawe haraka haraka. Ndicho maana unaona watu wanakwambia nilienda kwa nabii. Na tunawaonya watu sana. Tunaambia sikiliza, usipende sana kwenda kusikiliza kwa nabii, unataka kujua majibu ya kila kitu kutoka kwa kinywa cha mwanadamu. Manabii wapo na manabii wanatumika. Tunamwambia mtu ni afadhali shirikiana na Roho Mtakatifu to the point kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe aweze kusema na wewe. Na kuna wakati vumilia wakati Roho Mtakatifu akiwa amenyamaza, kwa sababu sio muda wote atajieleza kila kitu. Utakuta wakati mwingine Roho Mtakatifu anakupa maelekezo kwa hatua. Amka, muombee huyu. Amka, ombea swala fulani. Embu tuma sadaka kwa huyu mtumishi. Hakuambii kwa nini. Sio juu yako kuworry itatumika vizuri kweli, ataifanyia nini? Tunaambia watu anza kupractice vitu vidogo vidogo. Unakuta kwenye nyumba yako, familia, labda watoto au kazi au ndoa au vitu kama hivyo. Unaambiwa wewe hapa tulia, fanya hiki, fanya hiki. Ukijijua uko ndani ya Kristo, ukijijua maisha yako yako ndani ya Kristo, ukijua kwamba yupo shetani anafanya kazi, hutakasirikia mtu, hutatahayari ukiona watoto wako wanafanya vitu fulani, hutashangaa kazini labda mkubwa wako wa kazi au wafanyakazi wenzako wanafanya vitu fulani fulani ambavyo sio vizuri, sio vya haki. Wewe utalinda moyo wako, sababu utakumbuka neno la Mungu linaniambia linda sana moyo wako kuliko vyote ni ulindavyo. Kesha sana ukiomba, linda sana moyo wako. Na tunaambiwa mioyo yetu ni chemchemi ya uzima. Tena mimi huwa ninaenda further, nakumbuka naenda zaidi, ninasema Mungu, sitapenda ukaja ukaniita sekunde mbili kuanzia sasa hivi, eti roho yangu nimeshika makwazo ya mtu, nikaja nikaikosa mbingu. Nothing is worth it. Kwa hiyo utakuwa wazi, badala ya hasira kuwaka, badala ya uchungu kuwaka, Roho Mtakatifu anakusemesha, anakuambia wewe tulia, endelea na hiki. Kuna wengine tunafanya kazi maeneo ambayo muda wote unajikuta lazima una prioritize. Hasa kina mama nyumbani, maisha yetu tuna prioritize. Unapika majiko yako yote manne yanapika, oveni zako shelf ya juu unachoma samaki, shelf ya chini unachoma kuku, nguo zinafua kule kwenye mashine. Haleluya. Kuna mtoto huyu hapa anafanya homework, inabidi umsimamie. Roho Mtakatifu anakusaidia kuprioritize. Tunafanya maamuzi kama wazazi. Unawezekana unasikiliza hapa, ni mzazi, unaambiwa hapa unatakiwa, okay, pesa ni hizi hapa unazopokea, gharama bili za mwezi huu ni hizi. Roho Mtakatifu anakuelekeza, anza hiki, anza. Unajua kuna vingine ni vya hekima, alafu kuna vingine inabidi Roho, kuna hekima tu ya kawaida, common sense, kuna vingine Roho Mtakatifu inabidi akuelekeze. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari tunatengeneza mazingira, mazingira ambayo Roho Mtakatifu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mwanadamu, yani hili somo nilikuwa najaribu kulielewa vizuri. Mwanadamu tulipoumbwa na tunapoishi, tunapotembea, tunapopumua, tukikumbuka kwamba tumezungukwa na mazingira ya kiroho. Kuna mazingira ya kiroho ndani yetu, kuna mazingira ya kiroho yaliyotuzunguka. Na nikiweza nikaelezea labda kwa urahisi, na huwa napenda hiki kipengele cha somo, napendaga kuongea vizuri na watu wanaoongea Kiswahili, wanaoelewa Kiswahili, kwa sababu wananielewa. Ndani ya kila mtu, ndani ya kila sehemu tunayoishi, nyumba, mji, kuna kitu kinaitwa, kuna mazingira ya kiroho yanaitwa kuna madhabahu inayotenda kazi ndani ya mtu. Kuna madhabahu inatenda kazi katika nyumba tunazoishi, sehemu tunazofanya kazi, sehemu tunazofanya huduma, sehemu tunazofanya biashara. Kama una shamba, kuna madhabahu inatenda kazi pale. Na itakusaidia sana ukielewa kila madhabahu, kila eneo la kiroho, kila mazingira ya kiroho yana sehemu kubwa tano. Ukielewa hili somo, nilipoelewa hili somo fupi, lilinisaidia vitu vingi mno. Vilinisaidia kushirikiana na Roho Mtakatifu kwa karibu zaidi. Madhabahu yoyote tunajua ina madhabahu yenyewe, ina Mungu wa madhabahu, ina sadaka za madhabahu, zina kuhani wa madhabahu na zina nia ya madhabahu. Kuna Mungu anayetawala ndani ya kila mwanadamu. Na kuna mwisho wa siku unaweza ukaona tunaita spectrum. Kuna walioko huku kwa Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, na kuna ambao wako kabisa wa shetani. Alafu kuna wengine wako hapa katikati, wanaelekea aidha upande huu au upande huu. Mungu anayetawala ile madhabahu inayotenda kazi ndani ya mtu au inayotenda kazi katika mazingira. Hakuna madhabahu itafanya kazi na itakuwa na nguvu isipofanyiwa ibada na sadaka. Imagine in your mind madhabahu ya mtu ambaye, samahani, madhabahu ya wale ambao wako upande wa shetani kabisa. Eti wanyamaze tu, Wakae kimya kimya, wasifanye chochote, wakae tu wamenyamaza, wanaangalia. Ile madhabahu haitakuwa na nguvu yoyote. Hawachezi ngoma, hawafanyi makafara yao, hawachinji mbuzi, kuku, haleluya, ng'ombe, wengine wanaua mpaka watu. Angalia upande wa Mungu wa Israeli. Sadaka sio kuchinja mabeberu na ng'ombe. Sadaka ni dhabihu zilizo hai, sifa, kuabudu, maombi, kuishi kwa utakatifu, kutoa sadaka, kutoa zaka, kufundisha neno, kusoma neno, kumtii Roho Mtakatifu, kufanya kazi ya Mungu, kutenda mema, kuhudumia wajane, kuhudumia yatima, kuhudumia yani hakuna kitu beautiful kama Roho wa Mungu akikugusa tu, hebu mtumie, msaidie huyu mtu kwa kitu hiki, mtumie huyu kwa sadaka hii. Kumbe yule ni mjane au yule ni mchungaji, alikuwa anapitia mahali pagumu, wewe umetii. Kuhani wa madhabahu, kila mtu aliyeokoka na kila mtu ambaye hajaokoka ni kuhani wa madhabahu iliyoko ndani yake. Why am I saying that? Kwa sababu yeye ndo anafanya ile madhabahu ndani yake inatenda, inakuwa na nguvu au inakuwa dhaifu. Ukikumbuka katika kitabu cha haleluya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, utakuta ile madhabahu ya kwanza iliyotengenezwa na Nuhu, Mwanzo 8:20 mpaka 21. Kuna vitu fulani vilitokea, na huwa ninaangalia sana, nasema hivi, Mungu, huyu mtu alikuwa mtu wa aina gani kiasi kwamba akafikia kufanya hivi vitu, kamtumia kwa huwa ninakuaga curious, huyu mtu alikuwa Mungu mtu wa aina gani? Nuhu mstari wa 20 alipomjengea Bwana madhabahu, tunajua alitumia wanyama, alifuata maelekezo. Hebu imagine, alifuata maelekezo, hakuamua kuchoma sijui mahindi, aje amkosie Mungu kama Kaini alivyofanya. Halafu 21 tunaona Mungu akasikia harufu ya kumridhisha, akasema moyoni, akatoa ahadi, aka change his mind kuhusu kuharibu nchi, kuhusu kufanya uharibifu kama ule. Mungu maana ghadhabu ilikuwa imemuingia kwa haki kabisa, akaharibu kila kitu kutumia maji. Akasema sitailaani nchi tena baada ya haya kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Imagine wewe, sisi wanadamu, kuna jinsi utamtumikia Mungu, kuna jinsi utamwamini Mungu, kuna jinsi utagusa moyo wa Mungu kiasi kwamba atasema huyu japo kwao hatima yake yao watu wa kwao walikuwa jinsi mababu na mababu wameabudu sanamu, jinsi maisha yake kabla hajaokoka kuna vitu fulani amefanya vibaya sana, lakini nina change my mind, ninaamua maisha yake yaende hivi, yani kwa wema na kwa bora zaidi kwa ufalme wa Mungu, kwa utukufu wake kuliko tulivyotegemea. Na vyote hivi havitawezekana, tutamiss the mark kama tukiwa hatuna Roho Mtakatifu anatuongoza hatua kwa hatua. Kumbuka ninaeleza ndani yetu tuna madhabahu. Nimezungumzia Mungu wa madhabahu, sadaka, kuhani. Tumeshataja madhabahu yenyewe, aidha ya Mungu wa Israeli inaelekea kutii neno la Mungu au haitii neno la Mungu. Na mwisho kuna nia. Kuna nia ya madhabahu. Nia ya maisha yetu tunapookolewa ni kusambaza Injili, kumtumikia Mungu, kutunza utakatifu, kukuza ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu, hatimaye tuingie mbinguni. Yani that is the summary of why tuko duniani, why tunaokolewa, why tunafuata wokovu, why tunahangaika yote tunayohangaika haya. At the end of the day. Hallelujah. Na nia ya madhabahu ya yule mtu anayemtumikia shetani, of course wao nao wana malengo yao. Kumbuka nyumba unayoishi sasa hivi kuna madhabahu ya kuanzia mwenye nyumba aliyekuuzia au mwenye nyumba landlord, kama ni kampuni kuna owner. Mungu anayemwamini yule mwenye nyumba na Mungu anayemwamini wewe, kuna ambaye mmoja inabidi izidi nguvu mwingine. Hayo yatawezekana vipi? Kutokana na vitu unavyovifanya kama mtu wa Mungu na vitu ambavyo hatuvifanyi kama watu wa Mungu.
Miji tunayoishi, nchi tunazoishi, kuna madhabahu zao, kuna yule nguvu. Sasa unaona siku hizi unaona nchi tunazoishi wengine, unaona uasi unafanyika wazi wazi. Unaona mitaa, miji fulani, kuna mambo fulani yanaendelea. Kuna vitu vya kiroho vinaendelea pale. Kwa nini naongelea yote haya? Utaelewa kabisa kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Ni Roho Mtakatifu atakuelezea kwenye nyumbani kwako hapa unatakiwa uombe hivi. Kwenye nyumbani kwako hapa unatakiwa ufanye mambo fulani. Kuna wakati fulani huwa nilitoaga ushuhuda wakati fulani. Kuna wakati nilikuwa ninakaa, haleluya, kuna nyumba nilikuwa ninaishi mimi na kijana wangu mmoja. Katika ile nyumba huku Maryland, walikuja watoto kutoka Uganda. Ile kwaya ya watoto wa Uganda. Kanisa nililokuwa naenda wakati ule lilikuwa limewaalika. Sasa wale watoto walikuwa wanatakiwa wengine wakae yani wanatakiwa host. Nikataa mimi nina nyumba tu, niko mimi na kijana wangu, nilikuwa tu na wapendwa mmoja au wawili tunakaa nao, na nyumba bado ni kubwa na nafasi. Nikakaa na wale watoto. Sasa siku moja, siku za mwanzo, Roho wa Mungu usiku, kesho yake naenda kazini kama sikosei, kama saa 2 usiku hivi, najitayarisha kulala. Wale watoto wameshakula, ni watoto tu kuanzia watu tuseme middle school, teenagers hapo, na wana msimamizi wao, ana chumba chake, na watoto wengi walikuwa wasichana. Actually wote walikuwa ni wasichana waliokuwa wanakaa kwangu. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia, leo utalala kwenye kochi sebuleni. Nikasema mimi huwa siulizage maswali mengi. Nikasema okay, no problem. Nikachukua shuka langu, blanketi langu, nikasema labda wale watoto wanahitaji company leo. Sasa kwenda pale nikasema mimi huwa nalalaga usingizi, yani huwa sina shida ya usingizi. Hata wakati nafanya kazi za usiku huwa ninalala tu, sihitaji, Mungu huwa ananisaidia. Sihitaji shida kwamba eti kuna kelele, sijui nahitaji dawa ya usingizi, hapana. Huwa ninalala. Basi nimechukua blanketi langu naenda sebuleni. Kufika sebuleni, wale watoto wanaangalia TV. Mimi sina shida TV ile, ninaweza nikalala. Lakini wanachokiangalia, wanaangalia sinema hizi za, walikuwa wanaangalia, sikumbuki exactly title ya sinema, ile walikuwa wanaangalia vitu vya kipepo, sijui vampire, vitu vya hivyo. Sinema za yani sinema za mambo ya kishetani, wale watu wanakunywa damu, yani mambo ya vampire. Wengi mnanielewa ninachoongea. Nikasema oh, maskini watoto watu sijawaelewesha vizuri. Nikawaambia tu taratibu, nikawaambia watoto, niwaambieni kitu. Hii nyumba, mimi hii nyumba ni nyumba ya huduma na ni nyumba ya maombi. Kwa maana hiyo ilibidi niwape quick lesson kuhusu madhabahu. Quick. Nikawaambia kinachofanyika humu, mnachoangalia kina affect mazingira ya kiroho ya nyumba hii. Kwa hiyo, mami samahani, tulikuwa tumetoka California, kule tulikuwa tunakaa, wale mama wazungu tulikuwa tunaangalia hizi sinema, wala hawakutuambia kwamba zina shida yoyote. Nikamwambia sasa hizi sinema zingine ni mapepo ya inaleta mazingira ya kipepo. Yani sio vizuri. Niliwafundisha wakanielewa vizuri. Nikamwambia angalieni tu show zingine tu, lakini sinema za hivi huwa sio nzuri kwa mazingira ya kiroho ya nyumba, hata mazingira yenu pia ndani yenu. Nyinyi mnafanya huduma, mnaimba. Long story short, Roho Mtakatifu alikuwa tayari alishanifundisha hicho kitu. Kwa hiyo mazingira ya kufanya Roho Mtakatifu aseme na sisi ndani, atuongoze ndani ya roho zetu kutokana na situation zetu, inabidi tumtengenezee mazingira. Inabidi tumtengenezee mazingira. Awe comfortable kutukaribia, awe comfortable kutusemesha, tuweze sisi wenyewe kusikia na tuweze kupambanua sauti. Kwa sababu kuna roho, kuna sauti, kuna mawazo yetu sisi wenyewe, tabia zetu tu sisi wenyewe, hulka zetu, na ndio maana tunatakiwa tulijue neno la Mungu vizuri tuweze kupambanua. Hichi kitu ninachoambiwa nifanye ni sawa? Ni Roho wa Mungu anaongea au ni mimi mwenyewe? Huyu au ili huyu ni adui kabisa au ni nini? Kuweza kupambanua. Haleluya. Bwana Yesu ni mwaminifu mno. Ni mwaminifu mno mno mno. Yohana 16:13 Inatuambia, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Wengi kabisa wanashuhuda, wengi sana, kwamba anaenda kazini au anaenda safari, anaendesha gari lake, anaambiwa pita njia hii leo, usipita njia hii. Hiyo imeshanitokea mara nyingi mno. Hujakaa vizuri, unaambiwa ile njia uliozuiliwa kwenda kulikuwa kuna ajali ya three-way car, magari matatu yamegongana. Au unapita unaambiwa pale ilitokea mvua, mti ukaanguka ukaziba barabara. Kuna wengine wakati nafanya kazi hospitali, yani nilikuwa ninasikiliza Roho wa Mungu zaidi kuliko, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nafanya sehemu critical, Roho wa Mungu akiniambia kaa karibu na huyu mgonjwa, monitor huyu mgonjwa karibu. Roho wa Mungu mara nyingi huwa hakosei, kwa sababu huyo mgonjwa atakuwa anakaribia kupata emergency ambayo Mungu atanisaidia, nitaiona mapema, nitamwambia daktari mapema, dokta, huyu mgonjwa hem tucheki potassium. Naona anapata ile hii dawa ya maji yanatoka, mtu anakojoa sana, Lasix labda, kabla hajapata mshinikizo wa moyo, akapata heart effect yake kwenye moyo, unakuta umemsaidia mgonjwa. Mwingine siku hiyo ni siku yake ya kupitia dharura, yani ile ya kuita mashine ya kumsaidia, moyo umesimama au amepata shida ya kupumua. Yani utasikiliza tu Roho wa Mungu. Ndio maana nilikuwa ninasema Mungu, ninakanyaga kazini, ninaingia pale, nasema Mungu, leo ninaingia hapa, ninaomba unisaidie, mimi ni mwanadamu, nisamee dhambi zangu. Huwa kila nikiomba huwa natubu, kwa sababu you never know. Namwambia Roho Mtakatifu, naomba niingie na wewe, niongoze. Hii ni zaidi ya kazi, ni huduma. Hata leo ninapofanya kazi, namwambia Mungu hapa ni huduma. Huwa namwambia Mungu hivi, miguu yangu isingekanyaga mahali hapa, isingekuwa umenipa neema. Na kiukweli siku nikipata nafasi nitatoa shuhuda ya jinsi nilipopata kazi, ninapofanya kazi. Ni neema ya Mungu. Tena wakati huu wa corona ni neema ya Mungu, lakini kuna sababu. Kwa hiyo mazingira tunayoyatengeneza, tukimshirikisha Roho Mtakatifu taratibu taratibu, mwingine anaweza akasema mbona sijawahi kusikia sauti ya Mungu inafanana uongozi wa Mungu anavyo. Anza vitu vidogo vidogo, anza vitu ambavyo tunasema they don't matter too much. Huwa kuna shuhuda mwingine ninachekesha watu, nawaambia kuna wakati nilikuwa ninasoma chuo huko Washington DC. Kile chuo nilikuwa katika maktaba ya pale tulikuwa tuna madaktari, kuna watu wanaosoma public health, watu wanasoma vitu mbalimbali. Lakini kuna kitu kwa kinanikwaza kimoja. Nilikuwa nikienda washroom, unakuta mtu ameacha uchafu. Ametumia choo kile, alafu maji maji yale yamejaa kila mahali, hajafuta vizuri. Na unajua kitu kingine, watu wa Mungu, Roho Mtakatifu ni msafi sana. Kama unaongozwa na Roho Mtakatifu, wengi mtaweza Roho Mtakatifu ni msafi. Roho Mtakatifu huwa ananipa hiyo kazi, ni lazima nitasafisha kabla sijaondoka pale. Nitafuta vizuri kabla sijaondoka, yani kabla sijatumia, of course lazima utafuta. Na of course nikimaliza nitapaacha pasafi. Ilikuwa inanikwaza hicho kitu. Siku moja nikasema, you know what? Ninaomba Mungu, kila nikikuta pako pachafu namna hii, nitaomba huyu mtu Roho Mtakatifu amguse, aje aokoke, abadilike maisha yake. Hii ni opportunity ya mimi kuomba. Sitafanya hivi kazi hii bure kila wakati. Unajua kilichotokea baada ya pale? Sijawahi kuingia nikakuta choo kichafu mpaka kuanzia wakati ule. Kwa sababu nadhani shetani alinisikia, sijui naomba, I don't know. Akasema, huyu ndo anafanya hivi. Hapana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuelekeza kwa pale unapopita. Tusistuke, tusishangae, tusione mbona hapa Mungu kama kaniacha? Mbona naona hapa kama Mungu asikii? Kwani mbona hichi kitu nimeombea muda mrefu? Kwa nini inakuwa hivi? Mungu ana sababu.
Kuweza kutofautisha. Haya ni mapito, hii ninachopitia ni ushambulizi wa adui, haya ninayopita ni mapenzi ya Mungu. Kuna vitu vingine, kwa mfano, haleluya, kuna mtu mwingine mtumishi wa Mungu unakuta ana upako wa kuombea watu wanapona pap, lakini yeye kuna vitu ambavyo matatizo ya afya ambayo anapitia. Kama mtumishi wa Mungu tunakumbuka aliyesema alikuwa na mwiba kwenye ubavu wake, lakini Mungu alimtumia kwa vitu vingi na akaambiwa my grace is sufficient for you. Bila Roho Mtakatifu kutuelekeza na kutusaidia hizi siku za mwisho, safari itakuwa ni ngumu. Tunaweza tukajikuta tunakuwa tunachanganyikiwa, tunaweza tukajikuta tunakata tamaa, hofu, kwa sababu taarifa ya habari imejaa mambo mengi. Kila tukiamka kuna ya corona, kuna ya kuambiwa sijui kuna maduka yanaishiwa vyakula, tunaambiwa sijui, yani mambo ni mengi. Wengine wanaanza kusema wanatabiri mwisho wa dunia ni lini. Mambo ni mengi. Acha changamoto, unasikia vijana wetu ni hivi wanafanya, watoto wetu. Na kweli vitu vingine unaviona kiukweli sio vizuri, wanatekwa nyara. Vijana wetu walipitia kipindi hapo, wa vijana wetu ambao ni weusi, askari anaweza tu kumtafutia kisa, wanauawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati unajikuta una wasiwasi kupita kiasi, mpaka kuna wakati fulani way miaka hiyo, Roho wa Mungu alibidi aniweke chini, akaniambia sikiliza. Unajua Roho wa Mungu, kuna wakati mimi nilimsihi na nilimruhusu. Kuna wakati muda mwingi ananisemesha tu kwa kawaida tu hivi. Na siwezi kusema mimi ninajua sana kusikia Roho Mtakatifu, no. Huwa mimi ninamsihi anisaidie kwa sababu ya vitu vingi ninavyokuwa nadili navyo. Akaniambia nikwambie, hawa watu unaokuwa na wasiwasi sana juu yao hawa, aidha uniamini mimi Mungu, kwa sababu ni Roho wa Mungu anasema na wewe, uniamini, ninaweza kuwatunza, ninaweza kuwaongoza. Wewe ninachotaka ufanye, fanya nafasi yako. Ukishaomba, ukawashauri kwa ile nafasi yako ulio nayo, ukafanya kile unachoweza kufanya, baada ya hapo niachie. No matter what you see, niachie. Au kama unaona unaweza kuwasaidia, then go ahead. Lakini kuwa na wasiwasi kiasi kwamba siwezi kukuongoza kukutumia kwa kazi ninazotakiwa nikutumie, hiyo sio sawa. Ilibidi nitulie. Ilibidi nimwamini Mungu, niwe mpole. Na kwa kweli unakuta ule wasiwasi unaondoka, unakuta Mungu anawatengenezea tu njia wenyewe. Haleluya. Tumeambiwa Warumi 8:14 hadi 16. Tunaambiwa kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kutengeneza mazingira ya Roho wa Mungu kuweza kushughulika na mapito ya maisha yetu, kushughulika na safari yetu. Unakuta kuna wakati kwa sisi ambao tunatoa huduma, Roho wa Mungu anakuambia tengeneza somo hili, tengeneza somo kuhusu kitu fulani. Ukishajua jinsi Roho wa Mungu anavyotenda kazi, kazi yako wewe ni kufanya nini? Tengeneza somo. Mimi huwa nina rekodi, ninarusha, naweka kwenye mtandao, namwachia Mungu. Unakuta kuna mtu anahitaji kuguswa na ile somo wakati ule. Na unakuta kiukweli watu wanakuja, hiki ni hivi, wana maswali, wanahitaji tena. Na pia ningetoa ombi katika anayesikiliza prayer line hii, kama unamfahamu mtumishi wa Mungu nchi ya Tanzania, kama unamfahamu mtumishi wa Mungu mji uliopo, nchi uliopo, nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na watu walioko Uarabuni, tunapata request, watu wanakata shauri kutokana na mafundisho wanayoyasikia kwenye channel yetu, lakini wachungaji, watu jamani, siku hizi watu wanaogopa kuingia just kanisa lolote. Kama unajua una mchungaji ana enenda, tunawajua wapo, tuna network tumetengeneza, lakini haijawa kubwa. Kama unajua kuna mchungaji mwaminifu, anafundisha vizuri neno la Mungu, anamtumikia Mungu kwa uaminifu, tafadhali tutakushukuru ukishare na sisi contact zake. Kama leo nimewapata wanne, mmoja wapo ni couple, mme na mke. Wanatafuta kwanza, wanataka wabatizwe, wamekata shauri kwa sababu kuna sala ya toba ipo hiyo, wamekata shauri, wamesikiliza mafundisho mbalimbali, wanataka kuunganishwa. Roho wa Mungu atusaidie kutengeneza mazingira aliyotuzunguka ili aweze kufanya kazi. Aweze kufanya kazi. Unaweza ukaambiwa hebu huu mstari mtumie dada fulani, huu mstari leo unasoma hii Biblia, mtumie huu mstari mama fulani. Wewe tuma, wacha Mungu afanye kazi. Unaambiwa omba mtu fulani, muombee, maliza, endelea na kazi nyingine Mungu aliyekupangia. Unaweza ukaambiwa amka, ombea kiongozi wa nchi fulani, ombea mchungaji fulani, ombea mtaani mwenu. Wewe omba, umemaliza. Mengine Mungu yeye anajua anavyofanya kazi. Na tunaendelea kufanya nini? Huyu anapanda mbegu kwenye kazi ya Mungu, ufalme wa Mungu. Huyu anapanda mbegu, huyu anapalilia, huyu anafanya mavuno. Mwisho wa siku anayepata utukufu ni Yesu peke yake. Sisi ni watumwa, ni nothing but watumwa. Kwa sababu isingekuwa uwezo wa Mungu, tusingekuwa hata na sauti za kuongea, tusingekuwa hata na akili timamu, tusingekuwa hata na hizi simu na kompyuta au jinsi ya kuweza kushirikiana kama hivi kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo at the end of the day ni Mungu mwenyewe anapata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anasaidia katika hekima. Hekima. Yakobo 1:5-6 inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Hekima. Hekima. Wengi tunaishi mazingira au nchi au miji ambayo tunahitaji hekima mno, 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 mno. Bila hekima, kuna wengine tunaishi nchi ambazo utajikuta bila hekima ya Mungu, utajikuta umeingia madeni yasiyo lazima, utajikuta umeingia na matatizo hata kwenye mambo ya labda kulipa kodi. Unawezekana labda hauna information za kutosha, ukajikuta wewe au watoto wako wanashindwa kufanikiwa vizuri shuleni, au wewe mwenyewe kazini, au unajikuta unaingia kuna matatizo na IRS, matatizo labda ya kwenye uhamiaji, kumbe kuna kitu fulani ungeweza ukafanya ikakusaidia situation yako. Haleluya. Katika kufanya huduma, mambo mbalimbali, kwenye hasa mambo ya afya. Katika siku hizi tunapitia kwenye kujikinga na magonjwa mbalimbali. Au bahati mbaya umeugua, umepata ugonjwa, umepata corona, umepata ugonjwa wa moyo, umepata kisukari. Kuna ile hekima ya Mungu anaweza kukusaidia. Ndio kuna matibabu, lakini hekima ya Mungu anakusaidia. Hebu tumia hivi, hivi na hivi na hivi na hivi. Tunaambiwa hizi siku za kujitayarisha kwa ajili ya siku za dharura za baadaye. Wakati ule corona imeanza, tulipitia kipindi ambacho kiukweli tuliona matatizo hata kwenye maduka yetu, hamna vyakula na nini. Unasikia Roho wa Mungu anaanza kusema. Mimi hicho kitu nilikuwa nimeanza kuongea zamani na watu ambao tulikuwa tunafanya nao huduma kwamba hebu anzeni hebu mjikite vijana, tulikuwa tunaongea, hebu mjikite kwenye kulima na kufuga. Limeni vyakula vyenu wenyewe, tunzeni chakula, wekeni chakula cha akiba. Tulianza zamani, ilivyoingia corona tukaona trend na tukashangaa wazungu walikuwa wameshatangulia. Wazungu wengi walitangulia kununua mashamba, wanaanza kulima vitu vyao wenyewe, wanafuga wenyewe. Tulikuwa tunasema kwa nini? Kwa nini watu wanahama mjini? Wanauza kila kitu, wanahama mjini. Kwa nini? Wakati wa corona Wao Mungu aliwaelekeza, au wenyewe wana sababu zao, wengine wana sababu zao, sio hata za kimungu, za kibibilia. Wakati wa corona, sijui social distancing, wao wako huko wanaendesha na maisha yao. Yaani unaona ukienda kuingia kwenye mtandao, kwenye YouTube, ukajifunza jinsi ya kuhifadhi kwa mfano chakula. Watu unakuta wanakula chakula leo walichohifadhi miaka 5 iliyopita. Naweza ukasema jamani, sina store kubwa, nitafanyaje? Ukiwa na nia, ukitaka kujifunza, utahifadhi. Ni hekima kwa mfano kuhifadhi kwa ajili ya baadaye. Kwa sababu gani? Ikija katokea dharura, at least una akiba. Alafu zaidi sana unaweza kusaidia wengine. Hiyo ni hekima tu mojawapo ya mambo ya kimungu. Tunapitia wakati tunauguza wagonjwa nyumbani. Corona unakuta hospitali zinakuwa zimejaa. Ukijifunza jinsi ya kusema vitu gani niwe navyo nyumbani, niwe na kitu cha kucheki oxygen, niwe na kitu cha kucheki blood pressure, cha kupima homa. Sisi tumegundua ukienda medical supply store kuna mashine ile ya kutumia nebulizer breathing treatment ambayo haihitaji hata prescription. Ukienda medical supply store wanakuuzia tu, unanunua. Zingine utapata medical supply store. Hekima inasemaje? Ukiwa na mgonjwa wa corona kwenye familia yako, hebu tafuta njia ya kumwomba, na wala usidanganye. Usidanganye, usiseme uongo. Omba unawezaje akupe prescription, ununue mashine ya oxygen concentrator. Oxygen concentrator una plug tu kwenye umeme, inakutengenezea oxygen, sio tenki. Ninasema usiseme uongo kwa sababu ukiwa na oxygen imefika 87 au 89 au 90 hivi, unaweza ukamuomba daktari prescription. Sisi tulipitia wakati nilimwambia Mungu sitasema mimi uongo. Sitasema uongo, nitawaambia namba ziko hivi na hivi, ukweli, lakini ninaomba kwa sababu huyu mtu niliyekuwa namwangalia wakati huo hataki kwenda hospitali. Hataki kwenda kuchukua kitanda cha bure hospitali eti apewe tu oxygen. Kwa hiyo ninaomba uniandikie oxygen, nina uzoefu, naweza nikamtunzia nyumbani. Waliniandikia. Saa nyingine Roho Mtakatifu anatusaidia. Kwa maana hiyo baadaye, na hakuhitaji hiyo oxygen saa hizo, lakini tunajua baadaye ikitokea Mungu ameamua tupitie kitu kama hicho, tunavyo. Unajua, jifunze. Kwa mfano corona, mimi nimeshikilia hapa kwa corona, sijui kwa nini. Kwenye corona kuna vitu vinasaidia. Vitamin D, unajua kuna kuwa na imani, kuna wengine wanaamini, kuna wengine unakuta wanaamini dawa sio lazima, imani peke yake na vitu kama hivyo. Mimi huwa ninaamini kwenye balance katikati, kwa sababu nimeshaona matibabu yakibadilisha maisha ya watu, na pia ninaelewa vitu vya natural vinasaidia watu. Nina shuhuda pande zote mbili. Kwa hiyo unajifunza corona, natakiwa niwe na nini? Niwe na vitamin D ndani, niwe na vitamin C, zinc. Vitu gani unatakiwa uwe navyo wewe unanunua wakati hakuna uhaba, unanunua taratibu, wala usipanic. Unaweka, unatunza, unatunza. Ukiwa na mgonjwa unajua utumie vipi. Shuhuda za kubalance kuhusu matibabu. Kuna mgonjwa wakati fulani miaka zamani nilimtunza, alikuwa na kisukari kibaya sana, akawa na kansa na akawa amepata stroke. Alipopata stroke, familia ikaamua huyu tumsaidie tu siku zake za mwisho. Alikuwa hawezi kumeza vizuri, anameza tu taratibu. Tukasema okay, uzuri nilikuwa nafanya kazi hiyo case na wadada wameokoka, wamama actually wameokoka. Tulikuwa tunamuomba, tunamwamini Mungu, tukamtengenezea yule mama, tukaanza kumpa vitu kama uji, sijui nini, organic. Tunamtengenezea smoothie, na maombi tunayo, tunaomba, tunamsaidia yule mama asiondoke kwa mateso. Unajua Mungu alichotufanyia? Yule mama aliishi miaka 3. Sukari yake ilikuwa inafikaga mpaka 500 kwa sababu wa familia, unajua wazungu mnaokaa nchi za nje, alikuwa do not resuscitate. Yaani mumwache tu maisha yake na mwili wake uende, ugonjwa uendelee bila kitu kama hicho, mnanielewa. Kwa hiyo alikuwa anamwachia anakula anachotaka wakati yuko mzima. Yule mama sukari yake, Mungu alituelekeza hiyo hekima. Tunampa smoothies na mboga organic na nini. Yule mama sukari yake haikupanda zaidi ya 150. Mungu alimtunza miaka 3.
Na nilikuwa namsihi Mungu, kwa sababu yule mama alitumika kunisaidia mimi kupitia kipindi cha kusoma kazi ya uuguzi. Nikamwambia Mungu, huyu mama asije akaondoka kwa kuteseka. Ukifika wakati wake, muondoe tu kwa taratibu, kwa bila maumivu, bila mateso, muondoe usingizini. Aliishi miaka 3. Na Mungu kweli alikujaga akamuondoa usingizini taratibu tu. Ambacho alikuwa hawezi kufanya ni kusimama na kutembea. Kwa hiyo tulikuwa tunambeba, tunamweka kwenye kiti, tulimtunza vizuri. Yule mama alinifundisha kitu sana. Extreme nyingine ya wale ambao hawaamini kuhusu mambo ya matibabu. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi sehemu ya trauma. Watu wakipata ajali za gari wanakwenda pale, tunawahudumia. Wanapitia mambo mbalimbali mpaka wapone. Kuna wengine walikuwa wanatengenezewa shingo, samahani, wanatengenezewa shimo shingoni, trach, ili aweze kupumua. Linapona ile anakuwa na oxygen, anatembea yani niliona watu ambao lile shimo mtu anatibiwa mpaka lile shimo linafunga, anaweza kupumua mwenyewe. Unamwona anatembea mwenyewe. Hayo ni matibabu. Kwa hiyo ni balance. Tunazungumzia nini? Roho Mtakatifu kutusaidia kutengeneza mazingira aweze kutuongoza kulingana na mapito tunayopita. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu yuko hivi. Roho wa Mungu huwa tunasema huwa ni muungwana. Hawezi kujilazimisha kwa mtu, hawezi kumforce mtu, ataenenda na mtu kwa jinsi ambavyo mtu amejitolea, Roho wa Mungu amuongoze. Na kama nilivyosema, tuanze atuelekeze kimoja baada ya kingine. Kitu ambacho ninawasihi wengi ambao wanasikiliza ni kina mama. Shetani ana a special strategy ya kupigana vita na sisi kina mama na kina baba, wenye ndoa, wenye familia. Hata kama hauna familia, lakini uko unamcha Mungu, shetani ana special vita kwa ajili yetu. Usikubali ukaingiwa na uchungu, ukawa na hasira, ukapata roho ya kulalamika hata ndani ya moyo. Hicho msihi Mungu kila siku. Kuna wakati itabidi ulie machozi, ni kitu kweli sio haki, ni kitu kweli sio kizuri, ni kitu kwa kweli unapitia pagumu, lakini mwambie Mungu, nisaidie katika mapito haya, nitoke kama chuma kinachong'aa, chombo chako ambacho naweza nikashuhudia mtu akaweza kuvuka, ambacho utanitumia kuombea watu kwa mzigo, kuombea watu kwa uaminifu, kuombea watu kwa unyenyekevu, kuwashauri watu kwa hekima. Usikubali uchungu ukaingia. Roho wa Mungu anatueleza vizuri, Roho wa Mungu ambaye tunayemwamini yuko vipi. Isaya 57:15 imetuambia, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Roho wa Mungu, kumbuka nimeelezea kuhusu mazingira ya kiroho, kuhusu madhabahu, ili ndani yetu, katika mazingira yetu, nyumba zetu, Roho wa Mungu aje na atende kazi. Inabidi tuwe na roho ya unyenyekevu kwa jinsi hiyo, ili atuambie hapa kwako, hapa una deal na roho ya aina fulani, hebu ikemee. Hapa kwako, hapa hebu hichi kitu naomba ukirekebishe. Huwa tunawafundisha watu, tunasemaga hivi, ukitaka kujua dalili una deal na unapambana na vitu gani, tunasema usikubali mazingira yako tuseme yakawa shagalabagala, yaani vitu vyako haviko vya mpangilio. Kabati lako, watu wanafundisha sana kina mama hasa mabinti, kabati lako la nguo liko ovyo ovyo, jikoni hujapangilia vitu, pesa zako, yani kwa hiyo bili zako unachelewa kulipa bili, hujatulia. Yani ina maana kuna dalili, kuna vitu katika mazingira ya kiroho hajakaa sawa. Inabidi umsihi Roho Mtakatifu akutulize, akuelekeze. Roho wa Mungu, ninaomba nitulize, nikiwa off nianzie wapi? Saa nyingine inaweza kawa mwingine anakuambia ni shagalabagala, sijui nianzie wapi. Mwingine vitu ni shagalabagala, kila siku anasema Sina nguo ya kuvaa. Kwa nini? Vitu vimerundikana kwenye kabati. Kila akiwa na sehemu special ya kwenda, anabidi ananunua mpya. Shagalabagala jikoni, vitu vimekaa ovyo ovyo. Akienda kununua chakula, ananunua saa nyingine vitu vile vile, peanut butter sijui zinakuwa ngapi. Na unaona sasa hivi tunaongozwa kutengeneza kama ghala ya chakula. Kwa hiyo mtu ukijipanga unajua kabisa hivi hiki chakula kina expire tarehe fulani. Unajipanga kwa expiration date. Unaandika vitu kwenye freezer, vinaendaje? Unatumia kwa hekima, unakuta una pesa inatosha ya kufanya kazi ya Mungu. Unakuta mazingira yaliyopo, Roho Mtakatifu nilisemaga huwa ni msafi mno. Yaani huwa ni msafi. Ukiweka mazingira yako yana mpangilio na ni masafi, unajitahidi the best way you can, utaona ile hali ya utulivu, hali ya amani. Roho wa Mungu anaanza kusema na wewe kwa clearly. Ukiwa sehemu kwa mfano ni vurugu, vumbi, wengi tunaendaga labda wakati wale baadhi yetu wanaofanya kazi za home care, unaweza ukaenda kwenye nyumba unasikia tu kuna uwepo fulani, ni wachafu, vurugu, vumbi, mbwa yule pale, paka yule pale, mavyombo yako kila mahali, utajiona tu pale huwa kuna roho huwa sio nzuri zimekaa pale. Na sisi wenyewe katika maisha yetu au nyumba zetu, ninakwenda kumalizia. Katika maisha yetu au nyumba zetu, unakuta Roho wa Mungu nilivyosema ni muungwana. Hawezi kulazimisha. Atakwambia hichi kitu acha kuongea, unaongea sana. Acha kuongea namna hii. Hapa naona kama unaongea kwa kiburi, acha. Huyu mtu mbona umemuongelesha kwa ukali? Hebu rudi muombe msamaha. Hata kama ni mtoto. Huyu mtu rafiki yako huyu, mkiongea naye kwenye simu huwa mnateta watu sana. Hebu acha. Huyu anapenda kukuletea stori za watu. Hebu maliza hii tabia. Mwambie bwana huyu mtu hebu tumuombee. Mkatize, mwambie mimi naomba tumuombee, tusimseme vibaya. Kwa sababu tumeambiwa Waefeso 4:30, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo utajikuta unafanya vitu vya kumfurahisha Roho Mtakatifu. Unafanya vitu vya kumsaidia Roho Mtakatifu akuelekeze katika mapito yako, mapito ya watu waliokuzunguka, jinsi gani, haleluya, uwasaidie, jinsi gani uweze kuvuka. Kwa hiyo somo la leo, samahani hili sio somo langu, somo tulilojaliwa Mungu ambaye ametumia kinywa changu kulileta siku ya leo limeishia hapo. Ninamuomba, nitaomba kwamba kile Mungu alichotuelekeza siku ya leo, hata mimi nimepokea kwamba tuendelee kutengeneza mazingira ili Roho Mtakatifu atuongoze. Tunapitia nyakati hizi, ni nyakati tofauti, ni nyakati ambazo tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu kwa kina mno, kwa karibu mno, kwa very specific, ili tuweze kuvuka tunakopita, ili tuweze kuelewa tunakoelekea, na tukawe tayari kwa ajili ya siku zijazo, bila kutahayari, bila kushtuka, bila kupanic, bila kushangaa, wala tukawe yani bado vyombo effective anatutumia katika siku hizi tunazopitia. Bwana Yesu awabariki sana na asante kwa kusikiliza. Tuombe. Baba Mtakatifu uliye mwaminifu, tunasema asante, wewe ni Alpha na Omega, the beginning and the end. Mungu, tunasema asante, wewe ni author and finisher of our faith. Bwana, tulipoamka asubuhi ya leo, Bwana, tulipoanza safari na wewe toka tumeokoka mpaka leo, Mungu, wewe ulijua tutapita wapi, ulijua tutasikia hili somo siku ya leo, ulijua Bwana ni huyu mtoto wako, mtumwa wako utamtumia kufundisha somo hili la leo. Mtakatifu, tunaomba neno hili alikuja kwetu bahati mbaya. Bwana, tunaomba neno hili kwa nia ile ambalo limetoka siku ya leo, likatende kazi ambayo umekusudia, likatende kazi na kuzaa matunda, likatende kazi na kusaidia watu waliotuzunguka, likatende kazi na kutusaidia maishani mwetu, tukabadilishe Mitaa tunayoishi, miji tunayoishi, familia tulikotoka, ukoo tuliotoka, nchi tulizopo, nchi tunazorepresent katika jina la Yesu, nchi tulizozaliwa Mfalme, katika siku hizi za mwisho. Hoko pea sanama. Mungu tunaomba tafadhali, haleluya, roho zetu Bwana zikawe ni udongo ulio na rutuba, udongo ambao neno lako litaingia, litakuwa na kuzaa matunda ya kutosha katika jina la Yesu. Bwana tunaleta yote yule anayesikiliza neno hili, yeye na familia yake, yeye na pale anapoishi, tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunawazingira na wigo wa moto. Tunaomba Bwana Roho Mtakatifu awape hekima ya pale wanakopita. Bwana, kile wanachokihitaji. Wameombewa wagonjwa, wale wanaopitia hatari, nyakati za hatari, wale ambao wanapitia nyakati ngumu, wale wanaopitia mapito ambayo wanahitaji nguvu yako, wanahitaji uwabebe, wengine wanahitaji uwakumbatie Mungu, kwa maana wana machozi katika jina la Yesu. Wengine wanahitaji hekima yako tofauti katika jina la Yesu. Ujifunue kwao, funua neno lao kwao, washike mkono Bwana, wapitishe sawasawa na mapenzi yako mahali pale. Sema nao kwa uwazi kabisa, sema nao bila kuchanganyikiwa, sema nao bila sauti zingine kuingia na kuwachanganya katika jina la Yesu Mtakatifu. Haleluya. Wote wanaosikiliza Bwana pale wanapotawanyika kwenda kwenye majukumu yao mbalimbali, wengine wanaenda kupumzika, wengine wanaenda kazini, wengine wana shughuli zao. Bwana walinde wao, familia zao na watu wao, walinde kwenye kazi zao, linda huduma wanazosimamia, linda, tunza roho zao katika jina la Yesu Bwana, ili mwisho wa siku Mtakatifu wewe ndio ukapate utukufu. Mwisho wa siku Bwana, haleluya, tukawe tayari kwa ajili yako wewe, kwa kile ulichotuitia. Mwisho wa siku Mtakatifu, haleluya, tukawe tumeitenda kazi yako, tukaendeleze, haleluya, utukufu na ufalme wako. Tunaomba yote haya Bwana kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina, amina na amina. Asanteni sana, mbarikiwe.